من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. جعل لنا الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل رواسي وجعل فيها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا. أحمده سبحانه بما هو له أهل من الحمد وأثني عليه، وأستغفره من جميع الذنوب وأتوب إليه، وأؤمن به ولا أكفره، وأعادي من يكفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وعلى أتباعه وحزبه إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله وراقبوه وامتثلوا أوامره ولا تعصوه، واذكروه ولا تنسوه واشكروه ولا تكفروه. يقول المولى جل في علاه: ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetutendea wema akatujalia miongoni mwa wale waliowafikishwa kuja kuitekeleza ibada tukufu ya Ijumaa. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie swala yetu hii, lakini pia tunamuomba muumba wetu awarahamu mauti wetu na awaponye wagonjwa wetu. Rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye tunapomzungumza tunamaanisha kwamba yeye ni kigezo chetu, ni dira yetu, lakini pia ndiye muombezi pekee siku ile ya heka heka, siku ambayo hatakuwa mtu na mtetezi, awe ni katika familia kwa maana ya mzazi mama, wala katika mawakili wale ambao wamebobea kisheria wanaoweza kutetea watu katika maisha haya ya kidunia. Wapendwa ndugu zangu, al-unwan alladhi ikhtarnahu fi hadhihi al-khutba hawla al-qatl wa huwa min a'zami adh-dhunubi wa akbaruha. Khutba leo unwani yake inaizungumzia kadhia nzito, dhambi nzito, ambayo dhambi hii sasa hivi imetaka kuonekana kwamba ni nyepesi na watu yatafannanuna fi nauiyati adwati alqatli, wanajitoa katika fani mbalimbali ya kutengeneza zana ambazo hupelekea kutekelezwa kwa dhambi hii, nayo si nyingine ni kuua. Ndugu zangu, alqatlu kalimatun arabiyya laha maanin min bainiha iraqatu dam lijinsiyati linsaniya.
Tunapozungumzia katlu ni kuua. Neno hili katlu neno la Kiarabu lenye maana ya umwagaji damu. Damu yaweza ikamwagwa, lakini isiwe inamaanisha kuua. Lakini tunapozungumzia iraqatu dam, kumwaga damu, neno ambalo hata sisi katika Uswahili tunatumia kwamba leo damu imemwagika, ina maana kwamba mtu ametolewa roho pasi na haki, amekatishwa uhai wake bila haki yoyote ile, na ni jambo baya, na kuua ni katika madhambi makubwa. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, msiue nafsi ambayo Allah kaharamisha kuuawa illa kwa haki yake. Zipo haki ambazo uwepo wa haki zile ni halali nafsi ile kutolewa uhai wake. Pasina haki hiyo basi ni haramu mutlaqan, ni haramu ya moja kwa moja mwanadamu kupoteza uhai wa nduguye. Tena achilia mbali kwamba uhai wa nduguye Muislamu, hata yule ambaye si Muislamu pasina haki, basi damu yake haitolewi bila sababu. Waman qutila madhluman, na ambaye atauawa hali ya kuwa kadhulumika, faqad ja'alna liwaliyihi sultana, tumejalia sisi kwa yule wali mwenye mamlaka na yule muuliwa, tumempa utawala, tumempa mamlaka ya kuweza kulipiza kisasi. Allah anasema fala yusrif fil qatli, asifanye fujo katika kuua, katika kutimiza kile kisasi, pamoja na kwamba kauliwa mtoto wako, mkeo, mwanao, basi wewe usije ukafanya kuua kwako kukawa ni kubaya. Uue katika utaratibu ambao sheria umeelekeza. Wapendwa ndugu zangu Waislamu, tumekuja na unwani hii kwa sababu damu ya mwanadamu leo duniani imekuwa dhalili sana. Damu ya mwanadamu katika ardhi yetu imekuwa ni rahisi mno. Damu ya mwanadamu imekuwa ni kitu dhaifu sana kuliko hata damu ya mnyama. Mnyama anaweza akawa ana heshima, akalindwa na akachungwa na ukafuatiliwa utaratibu wa maisha yake, ili muradi asije akafa hovyo hovyo. Lakini si mwanadamu katika dunia tulionayo. Mwanadamu kawa dhalili mno. Mwanadamu anatengezewa aina mbalimbali ya silaha ambazo zinaweza zikatoa uhai wake. Tumefikia mahala wanadamu si kitu tena ambacho thamani yetu inaweza ikatua katika vichwa vya wenye akili. Watu humchukulia mwanadamu ni kitu dhaifu kinachoweza kutolewa uhai wake mahala popote wakati wowote. Tumeleta unwani hii lima nuaishuhu fi hadhihi alhaya, katika yale ambayo twaishi katika maisha haya tulionayo. Mtume wetu Muhammad katika hadithi ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema, suila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an a'dhami dhanbi, aliulizwa mtume kunako dhambi kubwa kuliko zote. Anaulizwa mtukufu wa daraja, ni ipi dhambi kubwa kuliko zote? Ayu dhanbin a'dhamu inda Allah, ni ipi dhambi kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu akasema, antaj'ala lillahi niddan, ni kumfanya Mwenyezi Mungu kuwa na mshiriki, fi uluhiyatihi, katika ule uungu wake ukamwekea mshirika, kama wale ndugu zetu washirikina Wasioweza kusurvive katika mambo yao, majambo yao, ila lazima wakaangalie mambo kwa makuhani na washirikina, kama vile kwenda kwa wapiga ramli, lakini kwenda katika vilinge vilivyosimikwa mule ibada za kuabudiwa kama vile asnaman, ashjaran, kuburan, zimewekwa zimesimikwa, watu wanakwenda kutambika ili watengeneze uchumi, wapate vizazi na maisha yao yaongokewe kwa dhana hiyo. Hiyo ni dhambi kubwa mno ambayo ina maudhui yake. Ya pili, an taqtula waladaka khashyatan an yat'ama ma'aka, kumuua mtoto wako kwa kuhofu fakiri, asile na wewe, asisogee katika mali yako, asishee na wewe. Hii ni dhambi kubwa. Allah anasema wala taqtulu auladakum khashyata imlaq, msiwaue watoto wenu kwa kuhofu ulofa. Nahnu narzuquhum wa iyyakum, sisi ndio tunaowapa riziki hao na nyie vile vile. Hiyo ni dhambi ya pili, na ndiyo ambayo tumo ndani ya maudhui hiyo. Ya mwisho, wa antuzania halila tajarika, kumzini mke wa jirani yako. Dhambi tatu hizi ni dhambi nzito mno, lakini sisi twajikita katika dhambi ya pili ambayo ni kuua. Wapendwa ndugu zangu Waislamu, jambo la kuua ni jambo ambalo ndani ya Uislamu uzito wake ni bora dunia yote iondoke. Kuua nafsi moja ni bora dunia iondoke yote, kwa ukubwa wa dhambi hiyo ya kuua nafsi moja. Kwa ushahidi wa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama pale aliposema, la zawalu dunya ahwanu inda Allah, la zawalu dunya ahwanu inda Allah min an taqtula nafsa rajulin wahid. Kuondoka dunia yote ni vyepesi sana kwa Mungu, kwa Allah jalla wa ala, ni kitu rahisi mno kuliko kuiua nafsi ya Muislamu mmoja. Leo Waislamu tunaishi dunia hii, tunayaona mengi ndani ya mtu mmoja mmoja, jamii nzima, mpaka nchi kwa nchi. Vijana wetu tunaoishi nao, miongoni mwa hao shughuli zao ni kuua watu, kukaba watu, kuteka watu kwa sababu ya maisha haya ya dunia. Lakini leo utakuta koo na koo nyingine watu wanauana kwa urahisi sana, ima wanagombea ardhi au labda kuna kugombea mipaka, au watu wanapigana katika maeneo ya ufugaji na wale walimaji. Lakini imekwenda masala haya yakafika mbali, nchi kwa nchi watu wanamwaga damu kwa kiwango cha hatari, kiasi kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hawezi hata mara moja kumimina baraka kwa wanadamu kwa namna ambavyo wanadamu wanahangaika, wanateseka, wengine hawana dhambi wala hawazijui sababu zinazopelekea hawa mabwana wakubwa kupigana. Haya ndiyo yanayojiri katika ulimwengu wetu. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati alipokuwa katika Hijjatul Wadaa akihutubia umma katika masala ya sheria za Uislamu kwamba watu waishi katika hali ambayo wanairidhia Mwenyezi Mungu hata baada ya kuondoka kwangu, kana khutbat muwadda'i, ilikuwa ni khutba ya kuaga, ikaitwa khutbatul wadaa. Mtume alikuwa anaaga. Miongoni mwa aliozungumza ni haya masala ya kutoa nafsi ya mtu pasi na haki. Ni dhambi ambayo inapofanyika katika mji, Basi mmejiingiza katika mikosi, mmejitia uchuro nyinyi wenyewe, kwa sababu damu ya mwanadamu inapotoka pasina sababu, balaa lake hamuwezi kulidhibiti, litapekecha kwa wale waliolifanya na kwa wengine vile vile. Sasa kama hili ni ambukizo kwa familia ile ya muuaji, kwa maana kwamba yule muuaji anatia athari kwa kizazi chake, ni jambo baya, na Mwenyezi Mungu atunusuru kwa hili. Na damu imeruhusika kutoka ndani ya Uislamu kwa maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, thalathatu dima halalun an tuzhaqa, damu tatu ni halali zitolewe, na ndani ya kufanya hivyo bado mtapata thawabu na wala hamtapata hatia, na damu zile zinapomwagika inakuwa ni neema kwa watu wale. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yahillu limuslimin yashhadu annahu la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah illa li ihda thalathi, si halali kwa Muislamu yeyote anayeshuhudilia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu pekee na kwamba Muhammadu ni mjumbe wake, ila katika maeneo matatu ni halali damu ile imwagike. Ya kwanza, an-nafsu bin-nafsi, alqisas, nafsi imetolewa pasina dhambi, basi nafsi ile itolewe qisasan wa qawadan, ilipizwe itolewe kisheria. Inda mahkamati alqada, katika kadhi ataelekeza nafsi ile iliyotenda ovu lile, basi na yenyewe kwa ushahidi uliopatikana itolewe roho yake. Hilo ni eneo la kwanza. Eneo la pili, athaibu zani, wa fi riwaya azani baada al-ihsani, mzinifu ambaye amehifadhika, mtu ana mkewe wa halali, kaozeshwa ndoa halala mtayiba, alafu akaenda kuparamia mwanamke mwingine, fa akmala ashuhudu fi hadhihi alfahisha, wale mashahidi wakawa wamekamilisha ushahidi katika ovu lile, na ukawa umethibitika katika kadhi, amethibitisha kwamba ushahidi unatosheleza, basi yule damu yake itolewe kwa kuputwa mawe, biramyin bilhijara, kwa kupigwa mawe mpaka afe, damu itoke. Lakini watatu, watariku lidinihi almufariqu liljamaa, mwenye kuacha dini yake akatengana na kundi la Uislamu akajibagua, ina maana kwamba akaacha Uislamu akartadi akaingia katika dini isiyokuwa ya Uislamu. Aliyeritadi hukumu yake ni kuuawa. Damu hii ikitoka, basi hakuna hatia mbele ya Allah jalla fi'ala, bali nyie mtakuwa mmetia baraka katika ardhi yenu kuimwaga damu ya sampuli hii. Hizi ndio sampuli tatu ambazo ni halalan damu zake kumwagika, lakini nje ya pale ni hatari, na mnaweza mkajitia mikosi katika miji ile kwa sababu ya kumwagika kwa damu. Ndugu zangu, leo duniani katika mahala kwingi damu za wanadamu zinamwagika pasina dhambi. Maslaha ukiingia ndani kuyachunguza itakuwa ni maslaha duniawia, maslaha ya kidunia, hakuna maslahi ya kidini, na imepelekea kupotezwa watoto wadogo, kina mama na wazee, lakini pia wacha Mungu. Lakini ndani ya hilo wamepotezwa viongozi ambao walikuwa wapiganiaji haki ndani ya nchi zao. Lakini mambo haya yanakwenda, nini natija ambayo inapatikana? Natija haipo, ndugu zangu Waislamu, sana ni kujiingiza katika mitihani mbalimbali ya kidunia. Leo hii yanayoendelea katika nchi zile za Urusi na Ukraine Kinachotokea, maisha ya nchi nyingi sana, hasa nchi fakiri, yamekuwa ni shida, matatizo makubwa, maisha yamekuwa hayaeleweki, watu wamekata tamaa, na hata haya matukio mengine yanayoendelea yanasababishwa na ukata, watu wana hali ngumu. Na hili jambo kwa kuwa limekatazwa na Muumba, haliwezi likawaacha watu salama. Dhambi hii ilimtisha Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam wakati alipoondoka katika msafara, yeye na mwalimu wake Al-Khidri, walipofika mahala ndani ya masharti yaliyopewa mwanafunzi, kwa sababu Khidri alimpa masharti ya msafara ule, miongoni mwa masharti asiulize lile ambalo ataliona, lakini likatokea jambo ambalo lilikuwa ni baya mno, ambalo mwalimu analifanya mbele ya Musa. Musa uvumilivu ukamwisha. Fantalaka hatta idha laqiya ghulaman faqatalah qala aqatalta nafsan zakiyatan bighairi nafs laqad ji'ta shay'an nukra. Waliondoka mpaka wakafika mahala akamkuta kijana, kijana ambaye tayari anatarajiwa kwamba asaidie familia. Ghulaman, Nabiullahi Khidri akamuua kijana yule. Musa hakuvumilia ovu lile, hakuvumilia hata kidogo, pamoja na kwamba anakumbuka yeye aliambiwa masharti asiulize. Akamwambia, akatalta nafsan zakia, wewe unaiua nafsi haina makosa, haina hatia, bighairi nafsi, pasina dhambi, pasina nafsi ambayo labda itatolewa kisasi, wewe unaua, umeleta jambo la kuchukiza mno. Alimuuliza, qala lam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabra, nilikuambia kwamba usiulize wewe, na nilikuambia kwamba hutoweza kuvumilia utakayoyaona. Sasa kwa nini umeuliza? Akaomba udhuru ili waendelee na msafara wao. Nimetaka kuzungumza kipande hichi tu kidogo kwa sababu mfahamu kwamba pamoja na masharti aliyopewa na mwalimu, lakini hakuvumilia tukio la kutolewa nafsi. Ndugu zangu, kuitoa nafsi ni jambo zito kweli kweli. Na katika hili anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, awwalu ma yuqda baina an-nasi yawm al-qiyamah fi ad-dima. Kitu cha kwanza ambacho watu watahukumiwa kabla ya chochote siku ya kiyama ni kuhusu damu. Cha kwanza kabisa ni damu. Wale walioua ndio watu wa kwanza kuhukumiwa katika siku nzito. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. La wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Fa ya ibadallah, ndugu zangu, jambo zito ambalo ndilo litakalowafanya watu Allah subhanahu wa ta'ala asahau mengine yote, aanze na hilo kule hisabu, ni alqatlu, kuua, dima, umwagaji wa damu. Na katika hili la kuua, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameliweka min akbari dhunub pale aliposema ittaqu sab'a almubiqat, ogopeni ama tahadharini na majidhambi saba yenye kuangamiza. La kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema alishraku billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu. La pili akasema sihru, uchawi. Uchawi kitu kibaya. Wale makuhani kama wako humu ndani msikitini ama wanatusikiliza, watahadhari na uchawi. Uchawi kitu kibaya. Kuna watu humu hawafanyi mambo mpaka waroge. Hawaoi lazima waroge, hawalimi lazima waroge, hawafanyi biashara lazima waroge. Yani ni kanuni. Ni dhambi kubwa, dhambi mbaya. Walqatlu, na kuua, sio dhambi ndogo, imejumlishwa katika madhambi makubwa. Yako mengine yanafuata, aklu riba, aklu mali yatim, kula riba, kula mali za mayatima. Lakini tawalli yauma zahfi, kukimbia vita vya jihadi, Wa qadhfu almuhsanati alghafilat, na kuwasingizia kina mama waliohifadhika wameghafilika na zinaa kwamba wanazini. Haya yote ni mambo ya kutahadhar, yamejumuishwa. Lakini ndani ya usul Islam, min daruriyat alkhams fi din, katika mambo ambayo ni ya lazima kuchungwa na kulindwa katika dini yako matano. Haya damu itoke imwagike kwa haya matano. Dharuriyatu din khamsun, yako matano. La kwanza kabisa hifdhu din, kuhifadhi dini yako isichezewe. Mahala unapoona watu wanaichezea dini, pambana. Kuna vita ya dini, nenda, ili muradi tu kwamba upiganaji ule ni kwa ajili ya la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Lakini cha pili, hifdhu nafsi, kuhifadhi nafsi isiuawe. Wewe mwenyewe usikubali kufa kihovyo hovyo, kiholela, lakini usikubali familia yako ikafa. Lazima uhifadhi nafsi, lazima upambane kuitetea nafsi. Mpaka Mtume akasema, man kutila duna malihi fahuwa shahid, mwenye kufa anapambana kuitetea nafsi yake amekufa shahidi. Lakini vile vile hifdhul mali, kuchunga mali yako. Usikae holela holela tu kwamba anakuja mtu anachezea mali yako anasema ah, mimi ni mtu wa Mungu, acha abebe atakavyo. La, lazima upambane. Hata ukiuawa umefariki shahid, wewe ni shahid inda Allah. Lakini vile vile hifdhu nasli, kuhifadhi kizazi, watoto walioko hai na wale ambao bado ni ajinna fi butuni ummahatina, ni makinda yamo matumboni. Usiwe sababu ya mimba kutoka au ukalazimisha kufanya hivyo. Lakini vile vile watoto wale kuhakikisha unawalea vizuri, uwahifadhi. Sio unawazaa mtoto huna malezi, hauna mafunzo, unamuacha mtoto anajilea mwenyewe, mwisho wa siku anapewa jina chokora. Masala haya lazima yaangaliwe. Hifdhu nasli, kizazi kitunzwe, sio jambo dogo. Jambo la mwisho, hifdhu al-irdi, kuchunga heshima. Uchunge heshima yako, usiwe mtu hovyo hovyo, jichunge wewe mwenyewe, lakini pia mwingine achunge heshima ya mwenziwe. Usiwe mtu wewe rahisi sana kutoa heshima ya mtu, kuchezea heshima ya mtu, unadhalilisha mtu. Tena bahati mbaya anaweza akawa kiongozi wako. Ana nini yule shekhe gani yule, ana 1 2 3, alifumaniwa, yuko hivi, anaonekana katika madanguro. Wakati huo unasema haya, huna ushahidi wowote. Ni mambo ya kusikia, ni mambo ya kufikirika, ni mambo ambayo yamepandikizwa kwa sababu ya chuki. Haya si kwa huyo shekhe, wala si kwa mwanasiasa, wala si kwa mzee, wala si kwa mtu wa kawaida. Kila mmoja na heshima yake, na heshima hizi zinachungwa, lazima zilindwe heshima za watu. Hifdhul irdi, kuchunga heshima ni jambo kubwa mno. Usiwe rahisi sana kusema sema maneno ya hovyo kwa mtu, kuanza kumparamia mtu, kukosoa habari ya mtu, kueleza maisha ya mtu. Heshima za watu zinahifadhiwa, na ndani ya kuhifadhi ni katika yale mambo ya kilazima ndani ya dini ya Uislamu. Waislamu, hutuba yetu kwa kumalizia, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maisha aliheshimu mdogo mkubwa, aliangalia nafasi za watu na ziangaliwe nafasi zile na watu wawekwe kwenye nafasi zao, kama alivyosema anzilu nasa manazilahum, waekeni watu katika daraja zao. Asifike mahala mtu akashusha daraja ya mtu kwa sababu tu fulani fulani. Hakuna aliyekamilika, mkamilifu ni Allah jalla waala. Hata kama atakuwa ni shekhe, yeye ni binadamu tu, hawezi kutokana akauepuka ubinadamu, yuko ndani ya binadamu tu. Na hata kama atakuwa ni mtu kiongozi, kwa madhaifu aliyokuwa nayo katika uongozi, yeye ni binadamu tu, Hawezi akapatia yote. Ukisoma historia ya Uislamu utayakuta hayo. Maswahaba walikwenda tofauti katika baadhi ya mambo katika uendeshaji wao wa dola za Kiislamu. Hapakuwa yote yaliyowaridhisha watu, yako waliokwenda mrama, lakini watu waliweka heshima maswahaba, na mpaka leo maswahaba wale wataendelea kuheshimika, na wala hatutoyazungumza yaliyopita kati yao. Majara baina sahaba tunaskutu, yaliyopita kati ya maswahaba tunanyamazia kwa sababu ya kulinda heshima zao. Leo kuna watu paka wanaozungumza mayiti mayiti, mtu amekufa, mtu anaanza kutoa dondoo za habari zake, mambo yake, wakati haya yote yamekatazwa. Mwisho tumezungumzia dhambi ya kuua. Tuwalee watoto wetu katika maadili. Hatuwezi kuiepuka hii kama watoto watakuwa wanajilea wenyewe. Tuwalee watoto wetu katika misingi ya dini, waingie madarisi, wasome dini, watakuwa na hofu ya Muumba, watahofu kumwaga damu. Leo ndugu yangu, damu ya mnyama, damu ya mnyama, hata mnyama wa halali kumchinja, basi lazima umchinje kwa kumhurumia. Sio unakwenda unampiga tu teki anaanguka, unabandika kisu. La, lazima upitishe kisu chako kwa adabu na kwa huruma. Na haya ni maelekezi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio mtu anachinja tu, la, yule ana roho, roho inaumia. Kila mmoja anapochinja afanye irahati adhabiha, akistareheshe kile kichinjo. Katika hadithi ndefu Mtume aliyosema, akasema kwanza anoe kisu chake, kile kisu kinolewe, ayuhidda shufrata, anoe lile jambia lake alinoe, wa ayuriha dhabihata, na amstareheshe. Na ukichinja unachinja kisu kile moja kwa moja, sio unatoa unabandika, unatoa unabandika. Uchinjaji wa kihuni wa wale watu wasiojua, wasiosoma, wasioelewa. Anainua kisu na tena mwingine anapiga kabisa. Hii haipo, hii ni ya kwako wewe. Unatakiwa kisu kinakwenda moja kwa moja, unalala nacho mpaka unahakikisha anakwisha mnyama. Hii yote ni kwa sababu ya kuheshimu nafsi. Nafsi hata ya mnyama inaheshimiwa. Lakini leo binadamu tumekuwa watu ambao hatuogopi nafsi inavyotokea, matokeo yale ya kupapatika, inakufa. Anachokufa kuku ukamwachia, umechinja ukamtupa kule, anachopapatika ndio roho yako ile inavyotoka siku ambayo Mungu ataichukua. Wewe unaona kama vile jambo la kawaida tu, unakwenda unasema kaanga mishikaki pale ya kuku na nini, umechinja wewe kwa hovyo hovyo. Basi elewa kwamba nafsi yako ndivyo inavyotoka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba azitoe nafsi zetu zikiwa zimestarehe, hanian maria mutmainna radhiya mardhiya. Hichi ndicho kikubwa tunachokiomba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanusuru Waislamu popote walipo wanaopambana na makufari. Mwenyezi Mungu awaokoe ndugu zetu mbalimbali, maeneo mbalimbali ya uso wa ardhi wanaopigana na makufari, na wale ambao hawana hatia wanapigana vita kwa ajili ya la ilaha nia. Mwenyezi Mungu awastopishe ili warudi katika haki. Yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwake ndiyo marejeo tunayoyagombania haya. Mrithi wa mwisho ni Allah Jalla fi ula. Inna nahnu narithu al-ardha wa man 'alayha wa ilayna yurja'un. Sisi ndio tutakaorithi ardhi. Leo wanapigana kule Ukraine, kule Urusi, kule Japan, kule Taiwan, wale wa China na vingine vitaka vizuke, kwa wale wanaitwa Wayahudi, Israel pamoja na wa Iran, yote kuna wakamoto kote huko. Lakini mwisho wa siku, inna nahnu narithu al-ardha wa man 'alayha wa ilayna yurja'un. Sisi tutarithi yote hayo, ardhi yote atairithi Mungu na vilivyomo juu yake, na kwetu mtarejea. Hadha wa sallu wa sallimu ala imamil mursalin wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن التابعين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين.
Allahumma asqina min faydika almidrar waj'alna min adh-dhakirin laka bil-layli wan-nahar almustaghfirin laka bil-ashi wal-ashar. Allahumma fil mu'minina wal-mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud du'a. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Wa aqimis salat.